Ndugu zangu, siku zote msafiri ni kafiri, eh? Sio tu msafiri wa vyombo vya moto, yaani pikipiki, ndege, treni na vitu vingine, lakini tu hata msafiri wa mapenzi. Maana msafiri wa mapenzi ndio yupo katika hatari kubwa sana ya kuumia kuliko kufurahi. Na msafiri wa mapenzi ni ngumu sana kufika safari yake salama, maana safari yake ni yenye vikwazo vingi sana, yenye misukosuko mingi sana, tena mingine ni yenye kuumiza, eh? Mingine ni yenye kupasua moyo, mingine ni yenye kutia pressure inayofanya watu wengine wakose usingizi. Msafiri wa mapenzi anaumia, eh? Na msafiri wa mapenzi safari yake hafiki. Na hii inatokea kwa sababu vijana wengi wa Tanzania wanaotumia muda mwingi sana katika kutafuta mapenzi kuliko kutafuta pesa. Yaani muda wao mwingi sana wanaopoteza katika mapenzi. Na ndio maana wengine utawakuta vichochoroni, wengine utawakuta wanapoteza muda kwenye mabaa, wengine wanaongea mambo mengi ya mahaba, Na unajua kwa nini inatokea hivi? Hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wa Dar es Salaam, yaani vijana wa Tanzania wanapoteza muda wao mwingi sana katika kuyatafuta mapenzi kuliko kutafuta pesa. Yaani utakuta janaume au janamke linaopoteza muda wake mwingi sana katika kuyatafuta mapenzi. Yaani akiumizwa kidogo utakuta analia, mama nakufa, nakufa, nisaidie, nakufa, my God, come on, my God, nakufa. Huu ni upumbavu kabisa. Hawana akili. Muda wao wanatakiwa wautafute, muda wao wanatakiwa waupoteze katika kutafuta kula, yaani kutafuta pesa, lakini sio kutafuta mapenzi. Utakuta kijana wa mjini ukimwambia eti kuna kijiji fulani kuna ngoma, twende kwenye ngoma, kuna wanawake wazuri, wengine wenye misambwanda, wengine wenye miguu kama fito, wengine flat screen. Utakuta mtu anapoteza hela yake na kwenda ili akamuone mrembo wa Facebook. Si shida hii? Bloody hell. Watu wote mnaopenda misambwanda hamna akili. Wanawake wote mnaopenda wanaume wenye vitambi hamna akili. Wanawake wote mnaopenda wanaume wanaobeba vitu vizito hamna akili. Shwai ushuzi kabisa.
Unajua niwaambieni kitu? Huyu jamaa ni zaidi ya mwalimu huyu. Basi tu watu hawajui, lakini huyu bwana ni zaidi ya walimu.
Ni unatazama nini? Unamtazama nani? Vijana. Vijana, nzoe vitu. Vijana. Hai, ondokeni. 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 Bloody hell. Hello. Mwanaume mzima mzuri. Una sura kama Zuchu.
Yaani machizi wengine bwana, unaweza kupoteza muda wako ukajua unaongea vitu vya akili, kumbe hamna chochote. Tena huyo ana bahati, ningemkuta kwenye kichochoro ningempiga bonge la jiwe. Angalia kunichafua.